Wakenya wengi huenda hawajafahamu uzuri wa marufuku hiyo ambayo nchi ya Rwanda ilianzisha mwaka 2004 hadi sasa. Mwanahabari wetu kutoka jijini Kigali kule nchini Rwanda, Eugene Anangwe, alipata fursa na kuzungumza na mkurugenzi wa halmashauri ya utunzaji mazingira nchini Rwanda, Bi Coletta Rumahaya, kuhusiana na marufuku hiyo ambayo Wakenya pia wanapaswa kujifunza mengi kutokana nayo. Haya hapa mahojiano hayo.
Kwa kubali kuzungumza na sisi. Kwa ufupi tu tueleze historia ambayo Rwanda imekuwa nayo kulingana na kukataza watu kutumia vifaa vya plastiki.
Okay.
Ilianza mwaka gani na kufikia sasa ni vipi Rwanda imeweza kuhakikisha kwamba agizo hili limefuatiliwa kwa njia ambayo inafaa?
Okay, asante sana. Kwa kweli ilianza mwaka 2004 with cabinet directives, Kiswahili chake sijui nitakitaje. Na hiyo ilikuwa ni matokeo kwamba yani mji ulikuwa umechafuka sana, na haikuwa Kigali tu, ilikuwa sehemu zote, kwa sababu plastics zilikuwa zinatumiwa katika kila kitu including maji na maziwa na sukari na chumvi, everything was in plastics. Kwa hiyo watu kwa sababu walikuwa na character ya kuwa wanatupatupa uchafu ovyo ovyo, mji wote ulikuwa unajaa plastics, hata kijijini ulikuwa unakuta ni plastics. Kwa hiyo cabinet ikachukua decision kwamba tukataze plastics, lakini katika kukataza plastics tukaanza na kufanya study na kudevelop prohibiting law ya plastics. Yenyewe ilikuja kupita mwaka 2008. Kwa hiyo implementation yake ilikuja, lakini tulishaanza kuimplement ingawa hatukuwa na sheria. Kwa hiyo sheria ilisaidia kabisa kuimplement na kufundisha watu zaidi. Katika sasa kufanya hivyo tulikuwa tunafundisha watu kwamba plastics sio nzuri. Actually hata kwa health wise, kitu kupackage kwenye plastics especially hizi kikutana na jua na nini, reaction zile zinazotokea kama unafahamu chemistry zinaharibu afya ya mtu. Lakini sio hiyo tu, kwa sababu hata mazingira, maji, mashamba na kila kitu vinakuwa affected na plastics. Kwa hiyo ilisaidia sana na naweza kusema success ilitokana kwamba tulikuwa na very high political will na support. Kwa hiyo watu wakaanza kubuy, na watu wakishaona kitu ni kizuri nao wana support.
Kwa mara nyingi wale wenye viwanda ambayo vinatengeneza vifaa vya plastiki wanasema kwamba ni sisi ambao tutaumia kwa sababu tutakosa biashara.
Yes.
Na ni mambo kama haya ambayo yanakumba nchi ya Kenya ambayo pia imeamua kwamba haitaki vifaa vya plastiki kutumiwa nchini Kenya. Ni mawaidha gani ambayo unaweza kuwapa Wakenya kulingana na experience ya Rwanda?
Oliver, experience, yeah. Asante sana. Kwa kweli actually watu wanao complain sio wanaotengeneza plastics. Kwetu ilikuwa ni tofauti, sio wanaotengeneza plastics. Waliokuwa wana complain ni watu wenye vitu vingine ambavyo vinakuwa packaged kwenye plastics. Na hapa kitu kama hizi bottle hatukuzikataza kwa sababu tulikuwa hatujapata alternatives. Lakini kwa zile plastics ambazo tuliona sio muhimu. Kwa mfano nunua chumvi, kwa lazima ninunue chumvi kwenye plastics? Maziwa, kwa nini ninunue maziwa kwenye plastics? Kwani enzi zetu kina mama na baba walikuwa wananunua maziwa wapi? Hawakununulia kwenye plastics. Sasa tuliangalia vile ambavyo kwa kweli sio lazima vinunuliwe kwenye plastics. Kwanza ndio vikawa vinatolewa taratibu. Tulianza na shopping bags. Sasa hivi huwezi ukaona shopping bags. Halafu tukatoka kwenye shopping bags tukamove kwenye vitu vingine kama plastiki za kufunga mikate, kufunga mandazi, eti kufunga fruits. Hiyo sio, haikuwa lazima kwamba watu wafunge kwenye plastics. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu tulianza tunaanza navyo. Lakini ninachotaka kusema, industries zetu na sisi tunajua ziliona hiyo challenge, lakini sio mostly zile zinazotengeneza zile paper plastics, zile zinazotengeneza vitu vya kupackage kwenye plastics. So the good thing, tulivyo ban plastics, tulipata alternative zingine zinazoweza kutengeneza hivyo vifaa ambavyo vinaweza vikatumika kufunga mikate, kufunga mandazi na vitu vingine.
Kumaanisha kwamba mlifungua opportunity kwa watu wengine.
Kwa watu wengine kuinvest katika clean investment au clean industries.
Na sasa kisheria ni vipi sheria inavyosaidia ili kutekeleza ama kufuatilia kwa kina uamuzi huu? Sheria inawasaidia vipi watu ambao wanapatikana wakifanya makosa ya kuleta plastiki? Sheria inawaadhibu vipi?
Sheria iko clear. Ukishikwa na unafunga vitu kwenye plastics, I'll take an example, let's say supermarket.
Unakuta una mikate imefungwa kwenye plastics au una bado, sio wengi ambao bado wana plastic shopping bags, lakini kwenye kufunga funga vitu bado watu wanavitumia. Lakini kuja kuangalia sehemu nyingi kama sukari, chumvi, wanafunga kwenye paper bags. Kwa hiyo sheria iko clear, tukikuta umefunga vitu kwenye plastics, kwanza tunakunyang'anya hivyo vitu, tunafunga shop yako, duka lako, halafu tunakutoza fine ya 300,000 nafikiri. Of course it's not a big fine. Tunafikiria namna actually ya kuiongeza ili watu wa feel the pinch of violation of the law. Lakini imesaidia, halafu watu wamejifunza, wengi hawafanyi hivyo, ingawa bado tunao wanaofanya hivyo kwa vitu vichache vichache. Anataka kufunga sijui maziwa ya unga, kwa sababu anafunga funga kilo kilo, anatoa kwenye ile nani yake anaweka kwenye plastics, anakwambia alikuwa hajui. Hao bado tunakutana nao, lakini I always believe hata madawa ya kulevya unakataza, lakini kuna mwingine hao ni wachache lakini.
Anaendelea. Kwa ufupi, wananchi wamechangia kivipi ili kuhakikisha kwamba sheria hii inafuatiliwa vilivyo?
Asante sana. Kwa kweli environmental education au kufundisha watu wameshaona kwamba plastics kweli sio mzuri, kwa sababu wanakompea walikotoka na waliko sasa hivi. Kwa hiyo wamejitahidi sana, wengi ndio wanaosema si mimi siwezi kununua vitu kwenye plastics. Of course anayeuza ni wale ambao wana self interest, wanataka benefits zao, the more of personal interest than the common one. Lakini unakuta watu kijijini anajua kabisa kwamba plastiki huwa haiozi, kwa hiyo nikitupa hapa zikiwa nyingi hapa hapa sitazalisha mazao. Kwa hiyo wanakuwa wa kwanza, wanaweza hata kuripoti, wanapiga simu wanaripoti kwamba hapa na hapa mambo hayako vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaweza hata kutuma watu kwenda kwenye inspection, kumbe umepewa habari na mtu. So it's more also in community policing that it also worked. Watu wakaanza kujifunza kwamba hawezi kununua vitu kwenye plastics.
Okay. Kwa kumalizia, ni mawaidha yapi ambayo ungeipa halmashauri ambayo inaangalia maneno ya mazingira nchini Kenya ama katika jumuiya ya Afrika Mashariki na wananchi wote kwa jumla?
Yeah. Mashariki, yes. Asante sana. Kwanza nataka nishukuru Kenya. It moved, ikaweka sheria. Nafikiri recently walikuwa wana engage private sector. Unajua haya mambo hupeleki kitu tu eti kuna sheria umeweka, lazima engage other people, other institutions, kwa sababu unahitaji watu wavi own nao viwe vyao. Of course najua mwanzoni itakuwa ni challenge. Hata sisi challenge tulikuwa nayo, hata leo tunayo, ingawa sio kama mwanzo. Kwa hiyo slowly people will get used and will get a solution. Watapata kabisa majibu, watapata vitu vingine vya kupackage, kwa sababu vitu vingine hata tuna package sio lazima. Nilienda kwenye meeting yao recently na mtu anakuonyesha navyo, unaona ile tissue paper, toilet paper, ana package kale kamoja kwenye plastics. Zikisha kuwa tano anaweka tena plastiki juu. Zikisha kuwa vile vya tano tano viko kama vinne, anaweka tena plastiki nyingine. So you can imagine hizo plastics zitaenda wapi? Kwa hiyo ni muda mzuri hata wa sisi industries ambao watu ambao kwenye industrial sector kuthink, kufikiria ni jinsi gani also our designs of our products should also comply with environmental protection. Kwa sababu hivyo vitu bwana, una produce hizo plastics kwa sababu una market ya kuuza. Lakini kesho kama hutakuwa na chakula cha kufunga, huna green beans, huna nani, huna fish, you don't have meat, hutapata market. Kwa hiyo kama tunataka sustainable development, inabidi tuangalie the three pillars za sustainable development: social, environmental and economy.
Good. Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo tulikuandalia hapo awali, mahojiano ya moja kwa moja kuhusiana na usimamizi wa sehemu ile ya Rwanda na hatua yao ambayo ilichukua mapema mwaka 2000 kupiga marufuku mwaka 2004 kumradhi, kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki, jambo ambalo limewasaidia sana nchi nzima ya Rwanda katika kuhakikisha kwamba usafi unadumishwa na hata yale mabomba yao ya kupitisha maji taka na vitu kama hivyo pia yanakuwa ni masafi na yanapitisha maji bila kusimamishwa. Maanake mara nyingi mifuko ambayo inachanganyikana na mchanga wakati kunaponyesha, basi ikiingia kwenye mabomba yale huwa yanaziba, lakini hivi sasa hakuna matatizo kama hayo.
Hali ambayo inayopelekea maji kutiririka vizuri, yale maji taka, na vile vile kudumisha usafi mijini na hata vijijini katika taifa zima la Rwanda. Ni sheria ambayo inayotumiwa, ambayo pia iko na adhabu zake iwapo yoyote atakuwa ni mwenye kukiuka sheria zile ama kuuza mifuko ile kwenye maduka.